Elimu imekuwa mojawapo ya nyenzo ambazo zimetumiwa kuwaelimisha wanajamii, na elimu ilipitishwa kupitia hadithi au masimulizi. Ila miaka ilipokuwa ikizidi kusonga, basi pia elimu ikaanza kuumbuka upya kutoka karne moja hadi karne nyingine. Na sasa katika karne ya 21, serikali kupitia Wizara ya Elimu imezindua mfumo mpya wa elimu ambao umeanza kuchukua nafasi ya ule wa 844 ama ukipenda 844, na ili kusherehekea ufanisi na walimu kutoka shule za chekechea hadi vyuo vikuu. Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeungana na walimwengu kuadhimisha siku ya walimu duniani kwa jukumu la kufunza na kuelea.
Ikiwa ni siku ya kusherehekea taaluma ya walimu kote duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 5 mwezi Oktoba, washikadau katika sekta ya elimu ikiwemo Tume ya Kuajiri Walimu nchini TSC pamoja na Chuo Kikuu cha Kenyatta wameungana na walimwengu kuadhimisha siku hii. Siku hii ikiwiana na kongamano la sita kuhusu elimu, mada ya mwaka huu ikiwa kutumia mbinu mpya za elimu katika kufanikisha maendeleo endelevu kwa kusherehekea mwalimu kwa ukakamavu wake, ufanisi wake na kujitolea mhanga kwake toka shule ya chekechea hadi chuo kikuu. Naibu Chansela Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina akiwahutubia wajumbe wa elimu kutoka kitivo cha ualimu chuoni Kenyatta amesema kwamba kongamano hili la elimu limekuwa likikua kwa kasi tangu mwaka 2014 lilipozinduliwa rasmi, akikariri kwamba tunapoadhimisha siku ya walimu duniani ni vyema kusherehekea kujitolea kwa walimu.
This annual conference that is held every October in this university serves to provide a forum for celebrating our teachers alongside other teachers in the rest of the world. I therefore take this opportunity to personally congratulate and celebrate all the teachers present here today and all others wherever they
Kwa upande wake, mratibu mkuu wa UNESCO Saidou Sire Diallo amesema kwamba ipo haja ya mazingira ya masomo kuwa shwari kuwezesha wanafunzi kuwa na wakati mwafaka wa kupata elimu. Huku katibu mkuu na aliyekuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Cape Coast akitoa mwito kwa washikadau katika sekta ya elimu kuwaunga mkono walimu ili waweze kutoa elimu bora.
Would want to challenge stakeholders to support teachers to deliver once we've reconceptualized teaching and learning. When we come to issue of education, I think we all know that nobody, no country, no continent can develop without education.
A World Bank Development Report 2018 stated, quote, providing education is not enough. What is important is what generates a real return of investment is learning and acquiring skills, end of quote. We therefore need, because of that, we therefore need to rethink the kind of education we give our children and young people and how it is delivered, so that it provides an enabling environment for children and young people to flourish and reach their full potential. The 21st century classroom should be flexible. So it should be flexible and driven by student interest with open, flexible spaces to allow students to come together.
Tangu kuanzishwa kwa siku hii mwaka 1994, walimu wameonekana kusifiwa sana kwa kazi njema ambayo wanaifanya. Mada ya mwaka huu ikiwa ni walimu wachanga na mustakabali wa taaluma. Ikumbuka kwamba mwaka huu serikali kupitia Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri wa Elimu nchini Profesa George Magoha iliwapa walimu jukumu jingine ambalo ni kutekeleza mtaala mpya. Huku kongamano la sita linalohusisha elimu likiendelea katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, washikadau katika sekta ya elimu wameungana na walimu kote duniani kusherehekea ufanisi wa mwalimu. Hata hivyo, changamoto inasalia ni iwapo mtaala mpya utafaulu. Njamo Kiboi, KUTV.